Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad nabiyyi ummi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu katika Nadu Online TV, leo kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala nitakufundisheni njia kwa wale ambao wanahitaji kuita wateja kwenye biashara zao, kufungua vifungo katika miili yao, kuondosha uchawi katika kazi zao, kufanya watu kule ambao wakupende, wakukubali, wakuamini, wakusikilize na masuala mengine yanayofanana hayo. Kwa hiyo hii ni dua inakwenda karibu kila haja ambayo mja anatamani kumwomba Allah tabaraka wa taala. Dua yenyewe ni nyepesi, inafanywa na sura nyepesi kabisa. Almuhimu usikilize kwa makini na uweze kupata faida hizi insha Allah. Fanya vipi? Chukua maji. Kama unataka kwenda kwenye biashara unatakiwa usomee maji, kisha unaenda ukamwagia kwenye lile eneo lote. Kama unataka kujifungua wewe mwenyewe utabidi utaombea wewe mwenyewe. Kama unataka kufanyia labda kwenye gari lako, Mwenyezi Mungu akuepushe labda na majali ajali na mikosi na mitihani mbalimbali, utafanya hii dua inshallah. Baada ya kukaa chini pale ukasoma kusoma Al-Fatiha, ukasoma ile alhamdulillah mpaka mwisho, kisha fanya istighfar kiuchache 10 au 100. Hizi zote ni uchache, lakini faidha zada fahisabia, ukizidisha basi inshallah hesabu yake itakuwa kheri kwako. Kisha usema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Utaifanya hiyo kwa 10 au 100. Kisha mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sigha yoyote unaiweza. Ukaweza Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallallahu alaihi wasallam, au Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bil wa ala alihi wasallam, au kasoma ile salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad, salatu tama, yoyote ile unayoelewa nayo mwenye kwako sala. Kisha ukasali swala Ibrahimia na zingine ambazo unazoziweza. Baada ya hapo, nuiza makusudio unayokaa nao pale, kwamba ya Rabbi, mimi nafanya biashara, biashara yangu imekuwa ngumu, au na kazi, kazi zangu haziendi vizuri. Wengine wanasema mimi na mke wangu magomvi yamekuwa mengi, au kazini kwangu hasadi zimekuwa nyingi, biashara ninazotafuta zinaishia madeni na mambo mengine. Mlilie Mungu kwa uwezo wake, atakusikiliza na atakujibu, kwa sababu yeye mwenyewe ndio ametuahidi tu, niombeni nitakupeni. Baada ya kumaliza nia yako, utasoma Surat al-Fatiha mara 7. Baada ya kumaliza tu soma Surat al-Fatiha mara 7. Baada ya kusoma Surat al-Fatiha mara 7, soma Surati Nashraha, alam nashraha laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, na yao utaisoma mara 7. Baada ya kusoma Surati Nashraha mara 7, soma Bismillahi Rahmani Rahim mara 19. Soma Bismillahi Rahmani Rahim mara 19. Baada ya hapo kusoma Bismillahi Rahmani Rahim mara 19, soma Salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Sawa sawa, eh? Hii utasoma mara 100. Baada ya kumaliza kusoma surati Ibrahimia mara 100, soma surati Qadir, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alf shahr, mpaka mwisho utaisoma mara 40. Kisha utasoma surati Dhuha, wadhuha wal-laili idha saja ma wada'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, mpaka mwisho fa amma wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Ukishamaliza hizo hii sura isome na yao mara 40 kama ulivyosoma sura Qadir mara 40. Baada ya kumaliza hapa utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100 kwa sigha yoyote, Allahumma swali ala Muhammad wa ali Muhammad ni pesi, au Allahumma swali ala Muhammad, Allahumma swali, ni wewe mwenyewe, lakini inapendeza ukimswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwaswalie pamoja na maswahaba zake pamoja na ahadi zake na Waislamu wengine wote kwa pamoja. Kwa mfano ukasema Allahumma swali ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ukasoma hivyo ni bora zaidi na zaidi. Baada ya kumaliza kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unatakiwa unuize tena kwa kadiri unachokusudia au ulichokikaa pale katika hicho kisomo chako. Baada ya kumaliza kunuiza tena hii mara ya tatu, mara hii mara pili, utamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiasi unavyoweza, kisha utamalizia kwa kusema subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kisha utanyanyuka kuendelea na majambo yako mengine. Kisomo hichi na dua hii utaifanya kwa kujikadiria, aidha ufanye siku moja, ima ufanye siku 7, ama ufanye siku 5, au ufanye siku 3. Vizuri uanzie siku 3, utaona mambo yatakayofunguka. Kama nyota zako zimeibiwa zitarudi, kama watu wanakuchukia watakukubali, kama kuna biashara utatamani uuze, iwe ni nyumba, iwe ni jengo, uwe ni kesi kuiondosha, uwe una hasadi, Allah tabaraka wa taala atakufidisha. Lakini hata kama unahitaji wateja, basi Allah atawajalia wateja watakuja katika biashara hiyo. Usikose hivi vitabu popote ulipo pale duniani, unavipata sasa hivi kwa ajili ya ofa zetu kwa 10,000 baadhi ya vitabu na baadhi ya vitabu vingine 15,000. Inshallah, kwa wale ambao wanahitaji vitabu vingi zaidi, vitabu kwa 23 vyote unaweza kuvipata kwa 200,000 ama vitabu 10 kwa shilingi 100,000 inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.